Mwinjilisti wa neno la Mungu. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote wanaofuatilia vipindi vyangu kwa njia ya Facebook, Instagram na YouTube. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote walioniuliza maswali kwa njia ya Facebook, kwa njia ya WhatsApp na hata kunipigia simu. Mungu awabariki. Lengo kuu ni kujifunza neno la Mungu. Siku ya leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu linalosema kuishindania imani. Na andiko letu linatoka katika kitabu cha Yuda ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Endelea, tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa muda huu ambao umetupa siku ya leo kujifunza neno lako la uzima. Yesu, ninamleta mtu huyu ambaye anasikiliza hili neno likafanyike kuwa uzima, likamponye, likampe hatua mpya, katika jina la Mwanao Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Siku ya leo tutajifunza somo linalosema kuishindania imani, na tutasimamia katika kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ninaomba kusoma katika jina la Yesu. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapendwa, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwa maana kuna hukumu hii na kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabatilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi hichi kitabu cha Yuda, Yuda aliwaandikia Wakristo waliookoka kwa kipindi kile, waliosumbuliwa na imani ya uongo ambayo ilikuwa ni imani ya Unostiki. Kwa hiyo Yuda wakati anaandika hiki kitabu alikuwa akiwaandikia wale waliookoka kwa kipindi kile ambao walikuwa wanasumbuliwa na imani za uongo, imani za Wanostiki. Bwana Yesu apewe sifa. Na kusudi la Yuda kuwaandikia ilikuwa ni kuwaonya waliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa na kuimarisha kanisa na kuimarisha imani ya Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hichi kitabu cha Yuda kina sura moja na kina mistari 25. Kitabu cha Yuda, aliyeandika kitabu hiki sio yule Yuda mnayemjua, Yuda ambaye alimsaliti Yesu. Huyu aliandika kitabu hiki cha Yuda ni Yuda ambaye ni ndugu yake na Yesu, ndio aliyeandika hichi kitabu. Ukitaka kusoma zaidi kuelewa, utaangalia Marko 6 mstari wa 3. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishindania imani. Nataka tuangalie maana ya kuishindania imani. Maana ya kuishindania imani ni kudumu katika kile ambacho umekiamini na kujiangalia usianguke. Maana ya kuishindania imani ni kudumu katika kile ulichokiamini na kuangalia usianguke, yani kuilinda imani yako, kusimamia kwenye kile unachokiamini. Kama unaamini katika Yesu Kristo, unasimamia kile kile unachokiamini na kuangalia usianguke, yani kujilinda kwamba usianguke katika ile imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika kuishindania imani hii yako mapambano kati ya nuru na giza. Shetani anajaribu kushindana kwa kila njia kuwapokonya watu wa Mungu imani yao takatifu. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa kuishindania. Kuishindania maana yake ni kupigania kitu, kuna mapambano. Yaani maana ya kushindania, maana kunaweza kukaa na mapambano.
Aidha mapambano ya riadha, yani mpo kwenye mashindano, mnashindana, mtu anataka kushinda kwenye yale mapambano, anatakiwa ajikane sawa sawa. Kwa hiyo ndivyo imani yetu hii ilivyo, ndivyo ambavyo maana ya kuishindania. Maana yake tunashindana kwenye imani hii kwa sababu yako mashindano yetu sisi kati yetu na adui. Yupo shetani, yupo shetani, yupo nuru na yupo giza. Kwa hiyo nuru na giza vinapambana. Kwa hiyo tupo kwenye mashindano ya kushindania hii imani. Kwa sababu gani tunaishindania hii imani? Shetani hatamani kuona mtu anasimama katika imani hii ya Yesu Kristo. Kwa hiyo siku zote tupo kwenye mapambano ya kuishindania imani. Wewe uliokoka, siku zote upo kwenye mapambano ya kuishindania imani yako, ya kushindania kile ambacho unakiamini. Haswa hii imani ya Yesu Kristo ni imani ambayo tupo kwenye mapambano. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya utakatifu, imani tuliyokabidhiwa takatifu, ndio imani pekee ambayo Wakristo wameagizwa kuishindania imani ya Yesu. Yaani Yuda aliagiza kuishindania imani hii takatifu. Imani takatifu hii ndio imani ambayo tumepewa kuishindania. Sasa hivi zimeingia imani nyingi, jinsi ambavyo tumeona kule nanili Yuda aliwaandikia watu waliookoka kwa kipindi kile ambao walikuwa wakisumbuliwa na imani za unostiki, imani za uongo. Wale walimu wa uongo walikuwa wakienda pale kuambia kwamba Yesu si Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hata leo kuna imani nyingi zimeingia zinawakumba hata wale watu wa Mungu ambao wamekuwa wakiamini imani ya Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ndo pekee kwenye maisha yetu. Unakuta mtu anasombwa, anaenda kwenye imani potofu, anaenda kwenye mafuta, anaenda kwenye maji, anaenda kwenye imani zingine ambazo si imani ya Yesu, si imani sahihi. Ndio ndivyo Yuda alivyokuwa akiwaandikia wale ambao walikuwa wanasumbuliwa na imani za unostiki. Kwa hiyo hizi imani ambazo zimeingia sasa zilikuwa toka zamani, kipindi cha Yuda zilikuwepo huko. Kwa hiyo Yuda alikuwa akiwaonya wale watakatifu, wale ambao wamempokea Yesu Kristo, wale wenye imani ya kweli, kwamba jamani, tunatakiwa tuishindanie hii imani tuliyokabidhiwa na Yesu. Msiwasikilize hawa manabii, hawa walimu wa uongo ambao kipindi kile walikuwa wanaitwa Wanostiki. Msiwasikilize hao, shikeni kile ambacho Mungu amewapa. Shikeni ile imani ya Yesu Kristo tu ndio ya kushika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu, tuko kwenye mapambano. Hii imani yetu ni imani ambayo shetani hatamani kuona mtu anatembea katika hii imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa siku zote tuishindanie hii imani tuliyopewa. Ni imani takatifu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na adui wa imani yako inaweza kuwa mwili. Maadui wa imani, hii imani tulionayo sisi, maadui wakubwa anaweza akawa mwili, mwili wako. Mwili wako peke yake ni adui. Kama usipojikana ukajiweka vizuri na Mungu, mwili peke yake ni adui wa imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe tayari kuipigania imani yako katika mifungo, katika maombi. Hii miili yetu yenyewe ni ya hapa duniani. Kwa hivyo mambo ya kiroho miili yetu haielewi. Kwa hiyo ukiipeleka kwenye kufunga kwamba yeye inataka kula chakula, mwili unataka raha, unataka kula chakula, unataka kurelax, unataka kulala. Lakini sasa wewe kwa sababu unahitaji kuishindania imani yako, unahitaji kufika mbinguni, unahitaji kumuona Mungu, unahitaji kuona matendo makuu ya Mungu, unatakiwa kuukana, kuutiisha huu mwili katika maombi. Japokuwa mwili ni kizuizi cha imani yetu. Mwili unaweza kukufanya usimwone Mungu. Huu mwili unaweza kukufanya ushindwe kuishindania imani yako vizuri. Sasa unatakiwa kuufanya huu mwili, yani kuufanya huu mwili ukubaliane na hiyo hali ambayo wewe unaona kabisa hapa tunaishindania imani. Mwili tulia, mimi nipo kwenye mfungo wa siku 3. Mwili tulia, mimi leo ninaenda mkeshani. Mwili tulia, mimi leo ninaingia kwenye maombi, kwa sababu mwili ikifika usiku utataka kulala, hautataka kuomba. Kwa hiyo unatumia ile nguvu katika mashindano, katika kuishindania hii imani. Inahitaji kujikana kisawasawa.
Na namba mbili, maadui wa imani yako anaweza kuwa watu waliokuzunguka. Watu waliokuzunguka wanaweza kawa adui wa imani yako, wanaweza kawa adui ya imani yako kivipi? Basi watu waliokuzunguka na yale mazingira yaliyokuzunguka yanaweza kawa adui kubwa, adui wakubwa wa imani yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana na watu waliokuzunguka. Unatakiwa kuwa makini sana na marafiki. Wewe kama umeokoka, umeamua kuishindania hii imani ya Yesu Kristo, uwe mtu wa kuchagua. Ukiona huyu niliye naye anaweza kunifanya nikaishindania imani yangu na nikamwona Yesu, endelea. Lakini unamwona huyu kabisa, huyu ananitoa kwenye lengo, huyu ananitoa kwenye imani yangu, haya mazingira yananitoa. Unatakiwa kuwa mchaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani, adui mwingine wa imani yetu ni shetani. Tena nakwambia shetani anatamani sana uache imani ulionayo. Shetani anawinda thamani ya kitu ulichonacho au ulichokibeba. Yaani shetani anawinda thamani ya kitu ulichonacho au thamani ya kile ulichokibeba. Kwa hiyo adui mkubwa sana, hawa maadui watatu. Adui namba moja mkubwa ni shetani. Adui namba moja mkubwa ni shetani. Anawinda kile ulichokibeba ndani yako. Anawinda ile imani uliyoibeba ndani yako. Tukiangalia mfano wa Ayubu. Ayubu wakati ameanza kupita kwenye yale mapito, ni shetani alikuwa akienda huko akajidhihirisha huko. Mungu anamuuliza shetani, unatoka wapi? Anasema nimetoka huku na huku na huku. Mungu anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu jinsi ambavyo ananipenda? Shetani akamwambia, anakupenda wewe bure, umemlinda, umempa afya njema. Kwa hiyo Ayubu hakupendi wewe bure, anakupenda kwa sababu ana baraka. Umembariki, umempa watoto, umempa mali, umempa ulinzi. Kwa hiyo lazima akupende. Wewe jaribu kutoa pale kwa Ayubu kitu, uone kama Ayubu bado ataendelea kukucha wewe. Tunaona Mungu akamruhusu, akamwambia kamguse, ila usiguse uhai, usiguse moyo wake. Shetani ndipo kwenda kumgusa Ayubu. Alipoenda kumgusa, mara uchumi, watoto wakaenda wote. Ayubu akabaki peke yake, ugonjwa, majipu mwili mzima. Kwani Ayubu alikuwa atafuti watoto, alikuwa hataki watoto wa nani wa Ayubu? Shetani alikuwa hataki watoto wa Ayubu. Shetani alikuwa hataki zile ngamia za Ayubu. Shetani alikuwa hataki chochote cha Ayubu. Shetani alikuwa anaitafuta imani ya Ayubu. Katika kumpiga na magonjwa, katika kumpiga na kila namna, alichokuwa anakitafuta shetani kwa Ayubu ni imani yake. Kwa hiyo shetani anaitafuta imani yetu. Shetani anaitafuta imani yetu sana. Baadaye Ayubu, tunachoshukuru Ayubu aliendelea kusimamia imani yake. Imani ya Yesu Kristo aliisimamia kisawasawa, akasema mimi hata kama nimepoteza vyote, nimepoteza watoto, nimepoteza mali, nimepoteza mke wake akamwacha, akamwambia kufuru ufe. Ayubu akapigwa na majipu, bado marafiki zake wakawa wanakuja wanamwambia Ayubu, wewe endapo unaweza ukawa umetenda dhambi, umeweza ukawa umetenda, kwa nini upigwe kiasi hichi? Au wewe utakuwa umetenda dhambi. Lakini hakuna dhambi aliyoitenda Ayubu. Alisimama kwenye imani yake akamwambia kweli Mungu, na hakumkufuru Mungu. Akamwambia Mungu, tupate mema tu tusipatwe na mabaya. Bado aliendelea kusimama kwenye imani. Ndugu yangu, napenda kukutia moyo kwamba imani tulionayo ni imani yenye thamani kubwa sana kwenye maisha yetu. Usijaribu kuiondoa thamani ya imani yako kwa kitu chochote. Na adui anatafuta kila mbinu. Adui yuko tayari kukupa chochote, kukupa chochote ila kuiondoa imani yako. Adui yupo tayari kukupa hata mali za duniani ili tu uipoteze imani yako. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakusihi, shika imani yako, ishike ile imani ulionayo, ishike imani, maana imani yetu ni ya thamani sana, na imani yetu inatufanya tuishi duniani kwa kujidai, kwa sababu tukiwa katika imani hii iliyo sahihi ni kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, anatembea na sisi. Kwa hiyo tunaishi kwa kujidai hapa duniani.
Hii. Kwa hiyo tunatakiwa tuilinde. Pia katika imani hii tuwe imara katika usafi wa mawazo, maneno na matendo. Hii imani inataka usafi. Hii imani ya Kristo ni imani takatifu na imani yenye usafi. Leo kuna makanisa yanahubiri kwamba dhambi, yani kunywa pombe sio dhambi. Watu wana eti neema juu ya neema, kwamba yani neema imezidi, kwa hiyo kufanya uovu sio dhambi, kwamba ni tupo kwenye kipindi cha neema. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hii imani takatifu tunatakiwa tuwe wasafi kimawazo, kimaneno na kimatendo. Usidanganyike kwamba eti utaingia mbinguni kwa sababu Mungu ameshatoa kwamba unatakiwa kuwa mtakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni usafi wa ndani, usafi wa mawazo yako, usafi wa maneno yako, usafi wa matendo yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa safi. Huu utakatifu unatakiwa kuwa safi. Usidanganyike kwamba yani hata wazinzi watatangulia huko mbinguni. Utakapoacha uzinzi, utakapoacha ulevi, utakapoacha dhambi, utamwona Mungu. Utamwona Mungu kabisa. Achana na imani za uongo ambazo Yuda alikuwa akipigana nazo huko nyuma. Imani za Gnostiki. Simama kwenye imani yako ya kweli. Usiyumbishwe yumbishwe na imani mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona mambo ya Mungu yanaanza kuwa mzigo kwako, basi umepungukiwa na maombi. Mambo ya Mungu yakianza kuwa mzigo kwenye maisha yako, kutoa kwako ni mzigo, kuomba kwako ni mzigo, kufunga kwako ni mzigo, basi tayari wewe maombi huna. Kwa sababu ukishakuwa na maombi katikati yako, ukishaishi maisha matakatifu, ukiwa na maisha safi kimawazo, kimatendo na kimaneno, bado ukawa na maombi, mimi nakwambia utamsikia Roho Mtakatifu akizungumza na wewe, utasikia ile hali ya unajua ni yani watu ni kwamba mtu anaamua kutoka mahali ni kwa sababu kakosa maombi, kakosa kusimama na Mungu. Ukiwa umesimama na Mungu, ukawa unamsikia Mungu, ukawa mtu wa maombi, ukawa mtu wa ibada, ukawa mtu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mimi Roho Mtakatifu kwanza achanganywi na uchafu. Roho Mtakatifu hakai sehemu yenye dhambi. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani, hata kama uko kwenye eneo la watu watenda dhambi, au upo kwa watu ambao wanaongea labda vitu ambavyo sio vya kufaa, utasikia ndani yako roho inauma, utasikia ndani yako Roho Mtakatifu anaugua hiyo mahali hapo, mahali ukai. Au kama ukitenda dhambi unasikia roho inaugua, inataka kutoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anatufundisha kuishi maisha matakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani atakukataza kuishi maisha ya uovu, utaishi maisha matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Namba mbili, namna gani tunapaswa kuulinda huu wokovu? Kwa sababu wokovu ni wa thamani, unatakiwa kulindwa. Unatakiwa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo dira yetu hapa duniani, kinatuongoza namna ya kuishi tukiwa ugenini. Hii Biblia haijaletwa kwetu imeletwa kwetu kwa sababu ndiyo kiongozi cha watakatifu. Soma neno la Mungu. Leo tumesombwa na mafundisho potofu, mafundisho ya uongo, ni kwa sababu hatulijui neno la Mungu, hatusomi neno la Mungu. Kwa hiyo unasombwa tu. Unaambiwa kwamba yani hapa neema, neema, neema juu ya neema. Hata ukinywa pombe, mimi hapa naruhusu washirika kunywa pombe, naruhusu washirika kama unazini zini sana. Hujasoma neno la Mungu kwamba neno la Mungu linasemaje, neno la Mungu linataka niishi vipi, neno la Mungu anataka niishije. Mnakatazwa kusoma neno la Mungu kwa sababu wanajua huko kwenye neno la Mungu kuna siri, kuna siri nzito. Kwa hiyo ukitaka kuilinda imani yako ulionayo, soma neno la Mungu wewe mwenyewe, usisombwe na mafundisho ya uongo na potofu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na jitihada binafsi kumtafuta Mungu. Namna ya kuilinda hii imani yako ambayo ni imani takatifu sana tuliokabidhiwa sisi watakatifu ni kuwa na jitihada binafsi ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na jitihada binafsi ya kumtafuta Mungu. Hata kama tupo kanisani unaambiwa kwamba leo kuna maombi haya, maombi haya, Kesho kuna unafunga jumuiya, lakini wewe binafsi una jitihada gani katika kumtafuta Mungu? Jitihada zako katika kumtafuta Mungu binafsi zitakufanya uilinde imani yako dhidi ya kupeperushwa na imani potofu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuilinde imani yetu, na chakula chetu cha rohoni ni neno la Mungu. Chakula chetu cha rohoni, kama ambavyo mwili tunaulisha, huu mwili tunaulisha, usipokula ndani ya muda fulani, huu mwili unadhoofika na unaweza ukafa. Ndivyo na roho zetu. Roho zetu zinahitaji kula neno la Mungu. Chakula cha roho ni chakula cha neno la Mungu. Kadri unavyozidi kuilisha roho yako neno la Mungu, ndivyo inavyochanua na kustawi. Kama ambavyo unaulisha mwili, mwili unapochanua na kunenepa, ndivyo roho. Kwa hiyo usipoilisha roho ndani, roho inakuwa dhaifu. Kwa hiyo una uwezo wa kusombwa kwenye imani potofu. Lakini mtu aliyesimama kwenye imani ya kimungu, akasimama akajisimamia kwelikweli, hawezi kupeperushwa na imani potofu, kwa sababu ndani yake anakuwa ameweka ulinzi wa ile imani yake, ulinzi wa kimungu, ameweka ulinzi ndani yake. Kwa hiyo anakuwa hawezi kuyumbishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na namba tatu, kuishi maisha matakatifu. Jitahidi. Watu wanasema hapa duniani hakuna kuishi maisha matakatifu, hakuna anayeweza kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu mpaka ufe uende mbinguni ndipo utakapoweza kuishi maisha matakatifu. Hapana, mtumishi wa Mungu, tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu anayetuwezesha sisi kuishi maisha matakatifu. Kuishi hapa duniani inawezekana, inawezekana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, inawezekana. Wenzetu mitume walipambania imani yao wakachinjwa, wengine wakina Yohana wamepelekwa mpaka visiwa vya Patmo huko, wengine wametokoswa kwenye maji, kwenye mafuta kwa ajili tu ya kuishindania imani. Leo hii wewe kuishi maisha matakatifu unaona ni mzigo. Ukiambiwa tunakuchinja kwa ajili ya Yesu Kristo utaweza? Ukiambiwa tunakuua leo, unamtaka Yesu umtaki. Naona watu wengi hawatamkubali Yesu. Kama wenzetu waliweza kuchinjwa, waliweza kutokoswa kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kuitetea imani yako, vipi wewe leo kuishi maisha matakatifu peke yake unaona ni mzigo? Kwa hiyo unatakiwa kuishi maisha matakatifu. Heshimu utakatifu, jua mipaka yako. Jua mipaka yako ya kuishi. Kuwa mchaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiona hata mfano wa Yusufu. Yusufu wakati ametolewa Misri kwenda, wakati ametoka kwa babake kwenda Misri, ameuzwa, ameenda kwa Potifa. Potifa anataka kumbaka kwa nguvu. Yusufu akasema kwamba nimkosaje Mungu wangu? Nimkosee Mungu, yani hili jambo nimkosee Mungu kwa ajili ya hili jambo? Hapana, akakimbia mpaka kusingiziwa, kubakwa na kufungwa. Lakini yote hiyo alikuwa anaitetea ile imani yake kwamba siwezi kumkosea Mungu kwa ajili ya kitu kama hichi, heri nikafungwe. Akaenda kufungwa gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona mwisho wa siku Yusufu alitoka kwa ushindi kwa sababu aliilinda imani yake kwa namna ile. Kwa hiyo hata sisi leo tunaweza kuishi maisha matakatifu kama wenzetu waliweza wakaishindania imani zao. Kwa nini wewe usiweze? Kwa nini wewe usiweze, mtumishi wa Mungu? Kumalizia, napenda kukutia moyo kwamba imani hii ni imani takatifu sana. Pia imani ndo msingi mkuu wa mtu aliyeokoka. Kama tulivyoanza na Mungu, tunakwenda kumaliza na Mungu. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa wakati huu ambao Bwana umefanyika kuwa baraka. Tumejifunza neno lako la uzima kuhusu kuishindania imani. Ninaamini kwamba yupo mtu amepokea, yuko mama yule, baba yule, kijana yule, mtoto yule amepokea hili neno. Bwana, likafanyike kuwa uponyaji, likafanyike kuwa uponyaji katika maisha yake, akasimame katika imani hii ambayo ni imani takatifu ambayo Mungu umetuachia sisi watumishi wako. Bwana, ukasimame nayo, ukasimame nasi katika jina la mwanao Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Kwa mafundisho yangu mbalimbali ya neno la Mungu utanipata kwa mitandao ya kijamii hapo chini. Pia kwa ushauri, maombi na maswali utanipata kwa namba za simu hapo chini. Mungu awabariki sana.